Kwa jina naitwa Stefano Samson Kilale, ni makamu mkuu wa Chuo cha Walimu Tukuyu. Chuo cha Walimu Tukuyu kilijengwa na serikali ya Tanzania kupitia mchango wa fedha za mfuko wa Benki ya Dunia, ambapo chuo kilikamilika mwaka 1976 na mafunzo yalianza rasmi mwaka 1979 kwa kutoa mafunzo ya daraja la C, na idadi ya wanachuo kwa mwaka huo wa 79 ilikuwa ni 122. Baada ya hapo chuo kilianza kutoa mafunzo kulingana na mahitaji ya kitaifa, na kwa wakati huo chuo kilikuwa na uwezo wa kuchukua wanachuo 480 kwa wakati ule. Kwa sasa chuo kina uwezo wa kuchukua wanachuo 830 kwa uwiano wa wanachuo wa kike 375 na wanachuo wa kiume 455. Kwa wakati huu sasa chuo kinatoa mafunzo ya diploma maalum ya miaka 3 na kinatoa diploma ya kawaida ya miaka 2, kwa maana kwamba vijana waliomaliza form 6 wanasoma kwa muda wa miaka 2. Na hawa wa diploma ya miaka 3 maalum ni wale vijana ambao wanafaulu form 4 kwa alama ya kuanzia daraja la kwanza mpaka la tatu, ambapo ndo wanasoma hapa kwa miaka 2, kwa maana kwamba form 5 na 6 baadaye wanamalizia mwaka mmoja ambao unakamilisha kozi yao ya miaka 3 kama mwalimu wa diploma wa shule za sekondari. Kwa kupitia mradi ambao umeletwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia unaojulikana kwa jina la Teachers Education Project Support, kwa kifupi ni TESP, wametufanyia yafuatayo. Wameweza kutujengea maktaba mpya ya kisasa yenye uwezo wa kuchukua wanachuo 300 kwa wakati mmoja. Sasa ndani ya maktaba hiyo kuna unit mbalimbali. Kuna eneo la e-learning ambalo linaweza likachukua wanachuo wasiopungua 60 kwa wakati mmoja. Na kuna section mbalimbali ambazo sasa zitakuwa zinafanya kazi ili kukamilisha huduma za kwenye library. Lakini sambamba na hilo, wametujengea maabara mpya ya kemia na kukarabati maabara ya biolojia na fizikia ambazo kwa sasa zinafanya kazi vizuri. Pamoja na hapo, wametujengea maabara za kompyuta ambazo zinaweza kuchukua wanafunzi 60 kwa wakati mmoja. Na wizara pia ilitupatia kompyuta 60 ambazo zinafanya kazi mpaka sasa. Pamoja na hiyo, waliweza kufanya extension ya chumba kingine kwa ajili ya ICT. Sisi tumenufaika na tunaishukuru serikali pamoja na wizara kwa namna ambavyo imetuletea vifaa, kwa sababu sio kutujengea tu, lakini pia wametuletea projector ambazo sasa hizo zinafanya kazi kuwarahisishia wakufunzi. Wamekuwa waking'ang'aniana sasa hivi kuingia darasani kwa sababu zimerahisisha kazi ya ufundishaji. Wametuletea pia photocopy ya mashine ambayo sasa inaturahisishia katika uandaaji wa kuprinti mitihani na kutoa vile vibooklet kwa ajili ya mitihani. Sisi tunatengeneza hapa sisi wenyewe vibooklet vizuri ambazo vinafanana na vile vya baraza la mtihani kwa kutumia hiyo mashine ambayo tulipewa na mradi wa TESP. Sasa hivi hatupati shida sana ya ufundishaji kwa sababu karibu walimu wote wanao uwezo wa kutumia projector. Na kwa sababu wizara pia ilitupitisha kwenye mafunzo ya TEHAMA wakufunzi wote kuanzia level 1, level 2. Kwa hiyo hakuna ambaye anashindwa kutumia Projekta kwa sasa hivi. Kwa tunafanya kazi vizuri na tunaendelea kuishukuru serikali kwa namna ambavyo inaboresha miundombinu ya ufundishaji na ujifunzaji hapa chuoni. Pamoja na maboresho yote ambayo yamefanywa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kupitia mradi wa TESP, niseme tena kwamba ufaulu umeongezeka. Kule nyuma hakuwa mzuri sana kwa sababu vitendea kazi havikuwepo hivi vya kisasa. Tulikuwa tunapata shida kwa maana kwamba tulikuwa tunatumia ufundishaji ule wa kawaida, lakini baada ya kupata vitendea kazi ambavyo ni vya kisasa, ufaulu umeongezeka kwa kiasi kikubwa, kwamba distinction, pamoja kwamba distinction zilikuwa sio nyingi, lakini tumeweza kupata credit na pasi za kutosha. Kwa hiyo hata failure zile hii division 0 imepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunajivunia kwamba sasa pass na ufaulu umeongezeka kwa kiasi kikubwa. Hata tunapokuwa wanafunzi walikuwa wanaenda kwenye field na wamekuwa wakifanya vizuri zaidi tofauti na ambavyo tulikuwa tukifanya huko nyuma. Na wako wengine ambao pia walikuwa na uwezo pia wa kuweza kutumia project walipokuwa kwenye field, kwa sababu walikuwa tayari na wenyewe tumewapitisha namna ambavyo ya kutumia hizi TEHAMA wakati wa kufundisha. Kwa hiyo tunaendelea kuishukuru serikali kwamba imetusaidia kwa kiasi kikubwa, performance zimeongezeka kulingana na vifaa vya kisasa vinavyotumika. Hata wanafunzi wenyewe sasa wanao uwezo wa kutafuta material na matini mbalimbali kwa kupitia mitandao.
Kwa jina naitwa Mary Credo, ni mkufunzi Chuo cha Ualimu Tukuyu. Ni mkufunzi wa somo la hisabati na mkufunzi wa somo la TEHAMA kwa maana ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Kupitia Wizara ya Elimu kwenye mradi wake wa TESP, wakufunzi wote tumewezeshwa kwenye masomo yetu yote, ikiwa ni masomo ya sayansi pamoja na masomo ya sanaa. Tumeenda kwenye mafunzo mara mbili. Baada ya kupata mafunzo hayo, pia tumewezeshwa kwenye mafunzo ya utumiaji wa TEHAMA katika kufundishia na kujifunza. Baada ya kujifunza na kuwezeshwa kwenye masomo hayo, mambo tuliyojifunza huko tunayatumia katika ufundishaji na ujifunzaji. Ukiangalia hapa kwenye chuo chetu cha Ualimu Tukuyu, asilimia kubwa kama sio wakufunzi wote tunatumia TEHAMA katika ufundishaji na ujifunzaji. Lakini ufundishaji mwingine wa darasani umeboreshwa pia kwa sababu tumejifunza mbinu mbalimbali za namna ya kufundisha wanafunzi. Tunapofundisha darasani tunaweza kuwashirikisha wanafunzi wote, na kwa mtaala tulionao sasa ambao ni wa ujuzi, wanafunzi wetu tunawawezesha vizuri, wanaweza kufanya mafunzo yao kwa vitendo kwa maana ya practicals kule kwenye maabara za sayansi vizuri. Lakini ukija kwa wanafunzi ambao wanasoma masomo ya kompyuta pia wanafanya vizuri kwenye masomo yao kwa sababu wanao uwezo wa kutumia kompyuta vizuri na wanaweza kujibu mitihani yao vizuri. Na kufuatia mafunzo yetu hayo ambayo tulipata na tunayatumia darasani, wanafunzi wetu wanaweza kufanya vizuri kwenye mitihani ya ndani, lakini pia kwenye mitihani ya kitaifa wanaweza kufanya vizuri. Ukifuatilia matokeo ya mitihani ya taifa utaona kwamba Chuo cha Ualimu Tukuyu tuko vizuri, wanafunzi wetu wanafanya mitihani vizuri. Lakini pia tumejifunza namna ya kuwashirikisha wanafunzi wote wenye mahitaji mbalimbali, kwa maana ya kwamba kama kuna wanafunzi watakuja wana mahitaji maalum, tumewezeshwa namna ya kuenenda nao. Kufuatia maboresho ya miundombinu na mafunzo ambayo tumepata wakufunzi, matokeo yetu ya mtihani wa taifa yamepanda. Ukilinganisha mtihani wa mwaka jana na mwaka huu, kuna ongezeko la ufaulu. Tuna watoto waliofanya vizuri kwenye mitihani ya taifa. Kwa hiyo tunaamini kwa mafunzo hayo, mwaka unaofuata tutakuwa tunaweza kufanya vizuri zaidi ya mwaka huu. Tunaishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mama Samia kwamba amefanya mambo makubwa kwenye elimu, na kupitia pia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia tunaishukuru pia kwa sababu iliona sisi kama chuo tunafaa kupata hivyo. Kwa hiyo tunaamini Pale ambapo tutahitaji msaada zaidi tutapata kutoka kwao, na sisi kwa namna ambavyo tunavipokea tutatimiza makusudi ya serikali ili tuweze kufikia malengo kusudiwa.
Kwa majina naitwa Brighton Ndeti Sanga, nasoma mwaka wa 3 CBE, Chuo cha Ualimu Tukuyu. Kwanza kabisa napenda kushukuru Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kutuanzishia na kutuletea mradi wa TESPO, kwa sababu katika mradi huu tumenufaika katika vitu vifuatavyo. Jambo la kwanza ambalo tumenufaika nalo ni wametujengea ile maabara kubwa ambayo inatutoshelezea sisi wanafunzi wote kuweza kuhudhuria vipindi kwa kutumia practical. Lakini pia huu mradi wa TESPO umetusaidia sisi wanafunzi katika nafasi ya usomaji kutuletea vitabu mbalimbali ili tuweze kusoma vizuri na kusoma kwa kushirikiana. Lakini pia mradi wa TESPO umetusaidia kujenga library kubwa ambayo ina uwezo wa kutosheleza idadi ya wanachuo wote kuweza kuingia kwa pamoja na kusoma bila kusoma kwa shifting kama ilivyokuwa awali. Lakini pia tunaishukuru hii TESPO kwa sababu pia imetusaidia kutuletea mtandao kwa ajili ya kuweza kujisomea sisi kama wanafunzi, kwa Kiingereza inaitwa LMS. Sasa hiyo pia lakini haijitoshelezi kwa sasa kwa sababu imekuwa limited, ina cover eneo dogo katika mazingira haya ambayo pia kwa kuweza kuwezesha sisi wanafunzi kusoma inakuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo kama pendekezo napenda pia ili watuletee huo mgongo wa taifa ambao utaweza kutusaidia kila mwanafunzi aweze kusoma vizuri na kufanikisha yale malengo ambayo tunatamani kufika nayo mbele. Mbali na hayo yote, kama sisi wanafunzi pia tuna jitihada mbalimbali ambazo zinatusaidia sisi kama sisi tunapotoka hapa kwenda kuwa walimu bora huko tunakokwenda. Tukiangalia mradi wa TESPO kwanza umezingatia sana katika swala la jenda au swala la jinsia kwa watoto wa kike na wa kiume. Hayo yamezingatiwa sana hapa chuoni. Kwa hivyo tuna imani kabisa wazi tutakapotoka hapa kama walimu bora, tukienda kufundisha huko watoto wetu vizuri na wadogo zetu wengine vizuri, maana yake tutakuwa tukiangalia mfumo wa jinsia kwa wote kwa kuangalia haki sawa watoto wa kike na wa kiume, kuzingatia matatizo wanayoyapata au shida mbalimbali wanazokuwa wanapitia kupitia hilo. Lakini pia kwa kulingana na vile ambavyo tumejifunza kuwa walimu bora na mienendo bora, hata tukienda huko tunaahidi kabisa wazi tutakuwa walimu bora kabisa ambao tutafanya kazi vile vile na weledi wa serikali ambavyo unatakiwa.
Kwa jina naitwa Hadija Bakari Saidi, nasoma Chuo cha Ualimu Tukuyu, niko katika taasisi ya CBE mwaka wa 3. Napenda kuishukuru serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kutuletea mradi wa TESP wakiwa na maana ya Teachers Education Support Program, kwa maana ya kusaidia vyuo katika kuendea swala zima la ufundishaji kwa umahiri zaidi. Chuoni kwetu tumeletewa miradi mbalimbali ambayo imetusaidia sisi kama wanachuo tunaotarajiwa kuwa walimu bora na kuendeleza taaluma hii ya ualimu na kukikuza kizazi cha Tanzania katika maendeleo yanayokimbizana na sayansi na teknolojia ya dunia. Wametujengea maabara kubwa inayotosheleza kwa wanafunzi wengi zaidi kuweza kujifunza kwa utaalamu na vitendo zaidi, kwa sababu dunia inahitaji watu wenye utaalamu, lakini kupitia mafanikio yao wanaweza kuipeleka dunia sehemu ambayo inastahiki zaidi. Na Tanzania sio kijiji, kwa hiyo kupitia teknolojia ambayo tupo nayo katika Chuo cha Ualimu Tukuyu tunaweza kuifanya dunia ikaendelea zaidi na zaidi na zaidi na kuwa ni sehemu bora zaidi katika maisha ya viumbe. Pia kuna mradi wa kutuletea mkonga wa taifa ambao unatusaidia kupata internet ya bure katika ufundishaji, wakufunzi wanatumia kuandaa notes, sababu kwa level tuliokuwa nayo Tanzania haihitaji tena walimu wanaotumia ubao sana. Ni masuala ya teknolojia zaidi, dunia ndipo inapoelekea. Kwa hiyo na sisi pia tumefaidika katika hilo. Tunashukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hilo. Lakini pia kuna mradi wa kujengewa library ambayo imeshakamilika, tupo katika matumizi mbalimbali. Lakini pia vitabu vimeongezwa katika maabara yetu, katika library yetu ya zamani, tunaweza kuaccess material mbalimbali, sababu kwa level tuliokuwa nayo sio kila kitu mwalimu atakupa darasani. Kwa hiyo tunashukuru sana, pamoja na wadhamini waendelee kufikiria maboresho zaidi na zaidi. Sisi kama wanachuo, Chuo cha Ualimu Tukuyu na mimi nikiwepo, tunaahidi kusoma kwa bidii na juhudi ili serikali ione ilichotuletea Chuo cha Ualimu Tukuyu Tumeiona ni fursa na tumeitumia kama ipasavyo. Hatukuchukulia kama ni kitu cha kupoteza wakati, hapana. Sisi kuwa hapa, serikali imetuamini, ni maelfu ya watu wameachwa kwa ajili yetu. Tumejifunza na tutajifunza, tunaahidi kuwa watu wazuri. Kama mradi wa TESP umetufunza kuhusu usawa wa kijinsia. Kwa hiyo hatutarajii kwa walimu ambao tutakuwa tunabagua makundi ya wanafunzi kwamba mwalimu wa kike na wanafunzi wa kiume zaidi au mwalimu wa kiume kwa wanafunzi wa kike zaidi, hapana. Ili maendeleo yawepo, lazima pia jinsia izingatiwe, kila mmoja angalie nafasi ya mtu kutokana na mahitaji yake. Hivyo tutakuwa walimu bora wenye kuangalia jinsia zaidi na kuonyesha taaluma katika nchi ya Tanzania. Kutokana na mradi pia wa TESP tumeongezea vifaa vya maabara, hivyo tunachojifunza katika madarasa theory au kwa nadharia tunafanya kwa vitendo. Kila mmoja anakuwa na nafasi ya kufanya yeye peke yake au kwenye magrupu ya watu wawili na hayazidi watu watano. Hivyo kutokana na maendeleo hayo katika chuo chetu tunajifunza katika hali ambayo kila mmoja anaelewa anachokifanya, na tunapofika kule mashuleni tunakuwa tunafundisha kitu ambacho tunakielewa, tofauti na mtu akiwa anafundisha kwa nadharia, mwanafunzi anakuwa hayupo active au hajifunzi katika ule mtazamo ambao anahisi yeye anaeleweka. Hivyo vifaa vimetusaidia na tunapoenda kufundisha tunajua nini tunachokifanya katika kuelimisha jamii inayotuzunguka mashuleni.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.